Kwa hiyo kazi kubwa ya halmashauri yote nchini, kwanza kukusanya mapato yake ya ndani. Pili ni kutoa huduma. Unatoaje huduma huna hela? Na sisi jiji la Dodoma kwa mujibu wa mpango wetu, ifikapo 2021 tujitegemee kwa 100% kama majiji mengine duniani. Ukienda Pretoria, ukienda majiji mengine, hata Abuja Nigeria, majiji yote duniani yanajitegemea kupitia mapato ya ndani. Sisi tunataka tufikie huko. Sasa hivi tumeanza kulipa umeme, maji na walinzi kwenye shule zetu. Mwaka ujao 19 mwaka ujao 19 20 tutaanza kulipa posho zote za watumishi. Serikali kuu tuache mishahara tu. Serikali kuu ibaki na mishahara tu. Posho za walimu, si likizo, si wamehama, si ni tunalipa wenyewe jiji la Dodoma. Serikali kuu itabaki na mishahara ambayo takriban bilioni 46. Uwezo tunao na nia tunayo na dhamira ipo, tutafanikiwa. Hatuna changamoto ya fedha, tuna changamoto ya fikra. Kama Mheshimiwa Rais siku zote amekuwa akisema taifa letu ni tajiri, hatuna shida ya fedha. Shida tulionayo ni fikra. Ni mambo matatu tu: mindset kwa maana ya fikra, commitment kujitoa, lakini tatu uzalendo. Wengi wa Tanzania sio wazalendo. Lakini tukiwa wazalendo, naamini yote haya yanatokea. Kama mzalendo namba moja Mheshimiwa Rais akishirikiana na makamu wa rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo lazima tujitoe kama Watanzania, taifa hili la kwetu, naamini tukitia nia, commitment, mindset, uzalendo, patriotism, naamini tutaweka. Mfano mzuri nieleze tu na waandishi wa habari mjue. Jiji la Dodoma tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2016, wakati nakabidhiwa ofisi hii, ilikuwa na fedha kwenye akaunti ya mapato ya ndani takriban milioni 12,726,000. Tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2016, wakati nakabidhiwa ofisi mkurugenzi wa manispaa ya Dodoma, mapato ya ndani kwenye akaunti ya mapato ya ndani kulikuwa na shilingi milioni 12,726,000. Lakini ndio nikasema hoja ni mindset, fikra sahihi, mtazamo chanya, ukiamini unaweza. Na Martin Luther King Jr. aliwahi sema mabadiliko ni hali ya mtu binafsi. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, yanawezekana yote haya. Leo hii mwaka wa fedha uliopita tumeongoza kitaifa kwa mapato ya ndani bilioni 26 tumekusanya jiji la Dodoma, na bilioni 13 na milioni 500 zimeenda kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo najaribu kueleza tu namna gani mambo haya yanawezekana. Fursa zipo, tunaweza. Sasa hivi bajeti yetu ya mapato ya ndani bilioni 68. Ni bilioni 68. Sasa mwaka jana tulikusanya bilioni 26. Mwaka huu tukaona kumbe tunaweza kukusanya zaidi. Tuka project kwa maana ya makisio ya bajeti bilioni 68. Na ninavyozungumza nyinyi leo hii tayari imekusanya bilioni 37. Sawa na asilimia 55, nusu mwaka. Sio miujiza, inawezekana. Sio miujiza, inawezekana. Hoja ni uzalendo, kujitoa na mtazamo chanya. Mabadiliko ni hali ya mtu binafsi. Martin Luther aliwahi sema neno hili. Lakini jambo lingine nilieleze. Hoja sio tu kukusanya, zinatumikaje? Sisi jiji la Dodoma tumesema katika mwaka jana tulikusanya bilioni 26 na bilioni 13 na milioni 500 zikaenda kwa miradi ya maendeleo, upimaji wa viwanja, uchongaji barabara, lakini pia shule, maabara, miundombinu ya afya na maeneo mengine. Hela hii ilitumika mwaka jana bilioni 13 na milioni 500. Kwa hiyo sawa na asilimia takriban 60 ya mapato ya ndani kwenda kwa miradi ya maendeleo. Na ndio ceiling ya kwa mujibu wa mwongozo wa Wizara ya Fedha. Mwaka huu wa fedha 18 19 katika bilioni 68 tunapeleka bilioni 54 kwenye miradi ya maendeleo. Sawa na asilimia 81 ya mapato ya ndani kwenda kwenye miradi ya maendeleo. Ceiling niliyopewa ni asilimia 60, lakini sisi tumekwenda asilimia 81. Na hii ndio dhana. Unavyozungumza tunataka kujitegemea, maana yake lazima uangalie kwamba miradi ya maendeleo unapeleka asilimia ngapi.
Kama unafikia asilimia 81 ya hela ya ndani kupelekwa miradi ya maendeleo, maana yake una asilimia zilizobaki ngapi? Takribani asilimia 10 na ngapi? 19 tu kujitegemea. 19 tu kujitegemea, ambayo hiyo inazungumzia mishahara ya watumishi na mambo mengine. Na ndio maana sisi jiji la Dodoma tunafikiri panapo majaliwa 2021 jiji hili li graduate. Tujitegemee kwa asilimia 100 bila kulialia na kuomba hela maeneo mengine. Na uzuri wa Dodoma, niwaambie siri kwa nini Dodoma tunaongoza kwa mapato ya ndani, ili wengine wajifunze. Kwanza lazima uwafanye Watanzania wa Dodoma waongeze trust, imani kwa wakusanya kodi. Imani kwa wakusanya kodi. Imani inatengenezwaje? Kwa mambo mawili: elimu, lakini pia na kutumia mashine. Kuna EFD mashine, sisi tunatumia point of sales, POS. Kwa hiyo Mtanzania anapoona anapewa risiti ya mashine, anasema ah, kumbe hela hii inakwenda serikalini, na ikifika serikalini itajenga shule au itajenga kituo cha afya. Kwa hiyo yeye anajitoa kulipa kodi. Kwa hiyo njia pekee ya Dodoma ni nidhamu ya makusanyo ya mapato ya ndani, uaminifu kwa watumishi wangu, lakini uaminifu kwa mkurugenzi mwenyewe, lakini pia kwa wanadodoma, mwamko wa wananchi kulipa kodi. Wamekuwaje mwamko ndani ya jiji la Dodoma? Ni elimu. Tumewapa elimu na wananchi hawa wanaitikia kulipa kodi kwa sababu wanaamini pesa hii ndio inayokwenda kufanya maendeleo yao. Hakuna siri nyingine. Na ya tatu ni ubunifu wa vyanzo vya mapato vipya. Na sasa tunapata changamoto kubwa halmashauri. Lazima wakurugenzi sisi tuamue na tufikiri namna ya kupata mapato mengi kupitia mapato vyanzo vingine mbadala. Yapo yanayosemwa jiji la Dodoma kwamba sasa hivi najivunia viwanja. Sisi tunatumia fursa hiyo ya viwanja kuwekeza kwenye miradi ya maendeleo, kuwekeza kwenye vyanzo vya mapato endelevu. Tunaita sustainable on source revenue. Sasa baada ya miaka miwili mmoja ujao, sisi tena viwanja tuhitaji. Tuna miradi inayoendelea yenyewe na inatupa fedha hizi yenyewe. Kwa mfano, basi stand sio chini ya bilioni 12. Soko la jiji sio chini ya bilioni 7. Kule Nala sio chini ya bilioni 4. Recreational park sawa, eneo la burudani kidogo tulikuwa na token kidogo kwa ajili ya maintenance. Ukarabati wa lile eneo sio chini ya bilioni 3 mpaka 2. Lakini sisi jiji la Dodoma mwezi wa 3 tunajenga jengo letu pale la ghorofa zaidi ya 9 pale eneo karibu na ukumbi wa CCM. Litaitwa City Tower kama eneo la uwekezaji. Ile eneo tuna jengo litakalojengwa pale litakuwa na kumbi nyingi za burudani na mikutano. Tutakuwa na maeneo ya vyumba vya biashara vya kukodisha. Na ndio huko duniani wanafanya hayo majiji mengine. Kwa hiyo baada ya miaka miwili ijayo jiji la Dodoma hatuhangaiki tena na viwanja, hatuhangaiki tena na mambo madogo madogo, tunafikiria mambo makubwa. Unachukua, afu hiyo ni sustainable own source revenue. Kunambi akiondoka hapa, atakayekuja mkurugenzi bado ataendelea kutamalaki na pesa hayo. Na kazi zitaendelea. Na hiyo ndio fikra yetu. Na hiyo ndio fikra yetu.